Majina najulikana kama The Unknown Barber, the baddest barber in Kenya. O, kazi yenyewe ndio inajiongelea, wajua tuongei sana, tunachanga kazi ijiongelee. Wananijua kama kinyozi bila sura kwa Kiswahili pia. Nashukuru kujoin Next Level na tunapeleka hii game kwa next level.
Hakuna kinyozi ambaye ashalipwa pesa hiyo East and Central Africa. It's $1 million deal. Kama ni waheshimiwa hivyo wataki kusumbuliwa sumbuliwa sana, basi hii ndio room yenu, sio? So VIP unapigwa package ya 6000, kunyolewa thao, massage 5K, utakaa umerelax sana. Ukiwa na 6K mtu wangu, njoo furahie. Najua hapo kuna drinks, kuna nini. Unajua kuna watu ambao wanakunyoa, ndio maana kuna tofauti ya kinyozi na baba, sio? So mashine uisikie hata kwenye skin yako. In fact tunasaidia boma za watu kwa sababu ukitoka hapa kama umerelax, ukifika home utakuwa na hasira na wife.
No, mi nanyoa mtu yote ambaye anafika bei. Mtu yoyote hata kama ni mtu ametoka barabarani chokora, as long as you can pay me.
Kwa hivyo the least tumesikia kama ni kipara kama changu hivi 1500, sio? Bwana, karibuni sana Next Level Cuts and Spa Utawala. Kwa majina naitwa Billy Miya ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika kinyozi hichi, one of the biggest barber shops in Kenya right about now, ambapo leo hii tuna furaha sana kuweza kumkaribisha one of the baddest, the illest barbers katika industry hapa nchini Kenya. Ile signing ambayo tumefanya leo ambayo ni takriban one month tangu tufungue, kwa sababu tulilaunch tarehe 13 mwezi uliopita. Bwana, ni signing kubwa sana, na kama juzi tuliongea nikwambia kwamba tulikuwa na viti 14 vya vinyozi, sasa hivi cha 14 kimejaa, na ndio tumemsign Unknown Barber. Unamfahamu vizuri sana katika harakati zake, kati zake ni slick, ni nzuri na ni mtu ambaye pia ananyoa maselebu. Kwa hivyo tunatarajia pia tutakuwa tunapata wabunge kwa wasanii na wale watu ambao wanatembelea kutoka nchi jirani, tutakuwa wanakuja hapa Next Level Cuts and Spa angalau kuweza kuja kupata slick cuts, au sio? Kwa hivyo asanteni sana kwa kufika na tumshukuru Unknown kuweza kukubali mkataba wetu. Umekuwa mgumu sana kwa sababu ilikuwa tufanye tangu Thursday akahepa, Saturday akahepa, lakini hatimaye jana tulimnasa, au sio? Na ile deal ambayo tumempatia najua utakuwa nasi kwa muda sana. Ni imekuwa ngumu, lakini sasa unajua tena ni deal ambayo pia imetangazwa na Fabrizio Romano, kama mnamfahamu, ameitangaza pia akisema kwamba kijana bwana, deal iko done na here we go, au sio? Kwa hivyo karibuni sana na asanteni sana na karibu katika family ya Next Level Unknown.
Nimeshukuru sana. Kwa majina najulikana kama The Unknown Barber, the baddest barber in Kenya. O, kazi yenyewe ndio inajiongelea, wajua tuongei sana, tunachanga kazi ijiongelee. Wananijua kama kinyozi bila sura kwa Kiswahili pia. Nashukuru kujoin Next Level na tunapeleka hii game kwa next level. So nimefurahi na nimeshukuru kwa ile deal nimepewa na nikakubali kwa mikono yangu mimi mwenyewe, hakuna mtu amenilazimisha. Nimesema let's work with Next Level. Asanteni.
Labda kwa ufahamu kidogo, unajua kwenye transfer deal kuna konga na window, hii window ilianza lini? Alafu pia transfer deal kunakuwa na figures, sijui mnaweza kutudokezea signing on ya the latest player in the market ilikuwa ngapi?
Yaani kwa hakika ni kwamba ile deal tumempatia, hakuna kinyozi East and Central Africa ambaye ashapewa deal kama hiyo. That is a fact, you can do your research. Ni deal kubwa zaidi. It's $1 million deal ambayo tulianza kama 2 weeks ago na imekuwa ngumu sana yani. Ikabidi tena tumuongeze tena kama zingine juu ndio pia akakubali, sio? Kwa hivyo ni pesa nyingi sana yani ambayo tungeweza kureveal, lakini yeye akitaka kureveal pia mnaweza muuliza aseme, lakini ni pesa nyingi. Hakuna kinyozi ambaye ashalipwa pesa hiyo East and Central Africa. It's $1 million deal.
So kwa sasa unasema the Unknown Barber ndio the highest paid kinyozi in Eastern Central.
East and Central Africa is the highest paid. You can take it to the bank and get an unsecured loan with it.
Tusikie kutoka kwake maybe.
Yeah, wajua before mimi nikuwe unknown pia nimetumia pesa pia nyingi kujibrand nini ndo mpaka sasa nimefikia hapa watu kunikubali ama kuona kipaji changu. So wakati pia Next Level Management ilinifuata, nikawaelezea mikakati na pia penye nilikuwa nikawaelezea venye naenda. So wao wakasema we usijali, usikuwe na hofu bila shaka. Wakasema mikakati yote wakaweka sawa, penye nilikuwa ile fee pia ikalipwa na mimi pia nikapata changu, chakula changu kutoka hapo. Yeah, ni pesa nyingi, milioni za pesa. Yeah.
Labda sijui kama new signing, ni baadhi ya kina nani ambao ni clients wako wewe kama Unknown Barber utawaleta hapa kwenye Next Level?
Next Level, Unknown Barber ni brand na inatambulika. Kama mimi mostly watu wengi wanatafuta wao wenyewe, si mimi nawatafuta. So I expect anyone, na nimework na watu wakubwa, nimework na kama Mike Sonko, nimework na kama kina Vera Sidika. Yeah, watu wenye kina Oga Obinna, watu wananiheshimu na tunaheshimiana, yeah.
Alright, Billy Miya, maybe unaweza tuelekeza, utuoneshe atakuwa ananyolewa wapi, tuone vile vile pia facility ya tour.
Now,
Alafu pia ni vizuri kwa wale ambao wana tashwishi kidogo, tuone kama kweli kuna mkataba na kama ipo basi tuone akisign, itakuwa vyema sana.
mkataba upo na for example tu ambaye yeye mwenyewe anaweza test, ameanza kunyoa miaka kadhaa iliyopita, lakini hii ndio deal ambaye ameisaini tu na akanunua gari. So you can imagine. Ndio deal ameisaini na akanunua gari, na mlimuona juzi Mombasa. Hiyo ni kwamba alikuwa tushamalizana naye. Alivyonunua gari akasema, ah, jamaa, hii pesa itoshi, tukamuongezea tena, unajua. Kwa hivyo ni deal amazing sana ambayo tunatarajia kwamba in the next 6 months itakuwa tusharegesha hela yetu na pesa tuanze kuingiza faida, sio? Kwa hivyo mkataba upo, mkataba uko vizuri. Tutawakataza tu msiangalie jina, kwa sababu mkishaona jina tena nyiwe waandishi wa habari itakuwa si unknown tena, so tutaficha ficha labda, sio? Alafu tutawapeleka round, alafu kuna huyu mrembo hapo ambaye atamuonyesha kiti chake rasmi ambacho atakuwa anakaa, ambayo tumemchagulia, sio?
Alright.
Yeah. Kama unavyoona, ukiingia Next Level unaingia na pale kuna mlango miwili mbele na nyuma. So yeye mwenyewe tulimchagulia hapa, na kama unavyoona basi kiti chenyewe ni kipya hichi ambacho unaona hata makaratasi bado hajamaliza kutoa. Kwa hivyo station yake itakuwa ni hapa mbele, tukiingia unampata, sio? I hope umepapenda ndugu yangu hapa.
Yeah, ni sehemu rahisi pia mtu akiingia naona Unknown Barber ndio ile pale, yeah.
Yeah.
Na mtu anaweza kuuliza kwa gharama zake za kunyoa ni kama vinyozi wengine ama yeye ako different?
Bro, huu ni unknown bro. Huu ni unknown. Hebu waambie unanyoa na the less amount ambayo unanyoa nao ni ngapi? Waambie.
Unknown Barber unajua ni brand na sometimes tunaweka brand mbele, so ukija kunyolewa Unknown Barber kama kipara hivi 15, hiyo ni kipara, yeah.
Na unanyoa tu celebrities ama?
No, mi nanyoa mtu yote ambaye anafika bei, mtu yoyote, hata kama ni mtu ametoka barabarani chokora, as long as you can pay me, sina shida na hiyo, sibagui, sichagui, yeah.
Kwa mtu wa kawaida basi itakuwa vipi? Kwa sababu tena wananchi kama sisi ni vyema tujue standard ya Next Level ni gani.
Mwananchi wa kawaida hapa kwetu sisi bei yetu ni kama vinyozi vyote nchini Kenya, ambapo ukija kunyolewa peke yake ni shilingi 500, sio? Ukichagua unknown, ukichagua maybe uchague jeshi, pia price ni tofauti, sio? Kwa hivyo the least tumesikia kama ni kipara kama changu hivi 1500, sio? Ukifika bei naweza paka 25 nini, lakini vinyozi wengine hapa viti ni 14. Ukiwa na jero lako basi unanyolewa, unapapasa vizuri, unapigwa massage, unaenda home kama umerelax. Naam.
Nadhani kwa mtazamaji ambaye anaona Hii video sijui ungemwambia anafikaje Next Level.
Next Level tuko located Utawala. Ukifika Utawala opposite Maguna Supermarket, tuko tu hapo. Tuko karibu na Brimac Hotel pia, ama opposite Magunas ndio rahisi zaidi. Hata ukipin location Next Level Cuts and Spa pia unatupata pale kwenye Google. Na namba ya simu pia ipo ambayo unaweza piga ili ufike kuhudumiwa.
Sawa, so tunaweza fanya right au hiyo.
Mkataba ni mitatu, moja yake Unknown, moja yetu Next Level na ingine inaenda kwa wakili ambaye ako involved, sio? Mkataba kama hii unajua tena hatuwezi fanya kienyeji kienyeji, sio?
All right. Sawa. Alright, sawa, maliza kwanza.
So mkataba wenyewe ndio huu mnauona, msizoom basi wadau tafadhali.
Ingiza kwa hiyo karatasi tu, alafu mta exchange hiyo. Unajua vile inafanyangwa?
Maana waandishi wa habari nao da. Unaweza shangaa bwana, mkataba revealed what Unknown barber has been paid at Next Level.
Reveal.
Watu wa TikTok hao.
Sasa huyu ndo manager, kwa hivyo yeye ndo ata hand over mkataba kwa Unknown.
Shika pia.
Sawa.
Mnafaa mtashika hiyo ingine ndio mta exchange eh?
Okay.
Hata unaweza mpea ashike, unashika. Sasa represent lawyer.
Hai, si ni tatu.
Oh, zote. Zote.
Tatu shika.
Zote tatu shika.
Shika wewe, shika yako, yeye ashike yake,
Shika zote.
Oh, kila mtu
No.
alafu mta exchange mkono.
ashika. Oh, sawa.
Geuza mbele Bill.
Geuza geuza. Usiweke upside down bwana.
Yes.
Haya sawa. Sasa mnaweza exchange sasa. Mnaweza exchange eh?
Karibu Next Level bro.
Wagwan.
Bwana, karibuni Next Level Cuts and Spa Utawala, exactly opposite Maguna Supermarket. Mi naitwa Billy Miya, director Next Level. Niko hapa na meneja wangu anaitwa Ayub na mrembo wangu hapa hivi Sylvia. Tunapiga kazi ndani ya Next Level. By the way, ukiingia Next Level bwana, service ni top notch. This is the biggest barbershop in town. Investment ambayo tumeweka hapa ni investment zaidi ya milioni 100, kwa sababu kiti kimoja peke yake ni shilingi 200,000, sio? Kiti kimoja na kutengeza station moja, boss wangu, ni karibia 1 million, sio? Kwa hivyo mbali na kupiga investment ya power katika miundombinu ama infrastructure, pia wale wafanyikazi ambao tumeweka hapa ni wafanyikazi ambao wako qualified professional, sio? Beauticians pamoja na barbers ambao wamefanya kazi, ambao wana tajriba ama wako na talent ambao ni kubwa zaidi na wako na experience ambayo ni ya power zaidi. So ukija hapa unakuwa unakuja served na unakuwa served kama Mkurugenzi, unakuwa served kama governor ama mbunge ama MCA. Yani service ambayo atapata gavana kwingine ndio utaipata hapa wewe mwananchi wa kawaida kama sisi. Kwa hivyo na kupromise na guarantee kwamba unapata service ya hali ya juu ukiingia Next Level Cuts and Spa Utawala, opposite Maguna Supermarket, sio? Ni place ambayo pia tumeconsider watu wa kaliba zote, wale ambao wako different able pia tumewaconsider, watu wa different faiths pia tumewaconsider, kwa sababu pia kuna pahali ambapo unaweza kutawadha na uswali, iko tu hapo chini. Kwa mfano umekuja kunyolewa na muda wa swala umefika, basi unaweza tawadha na pia uswali. Na pia kama wewe ni Mkristo pia hiyo hiyo room moja pia unaweza tumia kuweza kupiga sala yako, sio? Pengine labda kuna swali ama niwapeleke around muweze kuona.
Tutembeze jamani.
Naam.
Umesema kulipa.
Kulipa unaweza lipa katika njia tofauti. Unaweza lipa na M-Pesa, unaweza swipe, unaweza tumia ATM. Yaani mbinu nyingi za kulipia pia unaweza lipa nazo, sio? Cash pia kama unayo pia unaweza lipa. Unaweza tap pia, lakini zile tap tap ya TikTok eh. Una tap tu hivyo alafu inakata. Ukiwa na wristband ambayo inalipa pia una tap tu kwa mashine alafu pia unalipia. So hapa hivi floor hii ya chini ni vinyozi mwanzo mpaka mwisho, viti takriban 14 viko hapa chini, sio? Katika hii station. Kiingia upande huu sasa, hapa ni upande wa pedicure and manicure area. Viti ni electric na wakati unafanyiwa mambo pia unamasajiwa mgongo na mguu, sio? So inakumasaji huku unafanyiwa manicure na pedicure, ni station manicure na pedicure. Alafu pia watoto wadogo pia wale kids hapa ndio place yao ya kuoshwa. Maanake pia hatuwezi wapandisha kule juu. So unajua tukifika kule si wazee unavua shati mtu wangu. So mtoto anaweza shangaa na una kifua na shangaa vipi ama enda ambie mami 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 dadi alivua shati. Wanafanyiwa mambo yao hapa chini wale watoto, sio? Hii ndio place ya manicure na pedicure. Alafu pia kuna PS, ukiingia tu pale kuna PS, PS5, michezo yote ambayo ina you can imagine inapatikana katika hiyo PS5 yetu ya pale. Sitting area piko pale nje, another space ya sitting area iko hapa. Hivi vote ni viti vya kukalia vya vinyozi na vote vimejaa. Upande wangu kushoto hiyo ni jikoni. So kama unataka chai, kahawa, kama unataka tei, kama ni mtu wa kutumia tei pia fresh. Hii ndio prayer room yetu. Hapa ndio place yetu ya kupiga sala.
Oh, sawa.
Yeah.
Nzuri sana.
Alafu sasa tunapanda juu.
Sasa ndio
The biggest barber shop in East and Central Africa. So tuko na floor ya chini ambayo ndio kuna vinyozi wanakaa watu 14. Alafu sasa tunapanda juu sasa kwenye stairs. Unajua sasa hapa ni first floor peke yake ambayo tutakuwa tunapanda. Ukiingia first floor tayari tumekuconsider kama kwa mfano umeshikwa na umeshikika upande wako kulia pale kuna common washroom ambao unaweza kuitumia kutulia tu. Ukiingia hapo upande wa kulia, kushoto changing room ya staff. Staff tuko nao 40, 40 staff. So tell me a barber shop that has 40 staff. Hamna kama hii Kenya sasa hivi, sio? So tukiendelea hapo sasa ndio area ambayo ni ya wash area na kufanyiwa finishing eh. So hapa hivi ni press ya finishing, wakati ambapo ushanyolewa kule chini unapandishwa juu, alafu unaoshwa hapo katika hiyo sink area, unaoshwa vizuri, alafu unaingia upande huu ambao unafanywa finishing massage, kuoshwa, kufanywa kupakwa spirit na kila kitu, facial and everything unafanywa hapa juu, ambapo nakwambia kwamba uko peke yako. Ukijisikia kutoa shati unatoa shati, unafanywa half massage ya mwili, unasikia vizuri, kwa sababu unajua wakati mwingine umehustle, yani mwili umechoka, akili imechoka, lakini ukiingia Next Level Cuts and Spa basi unatoka kama umerelax zaidi, sio? Unajua tuna pia unaweza book na appointment kama ni saa 12, kama ni saa 6 usiku, yani tuko on 24/7. Hatujafungua rasmi 24/7, lakini ukipiga simu saa 6 usiku unataka service, warembo wako, vinyozi wako, unafanywa service unayotaka. So kama uko umefika home na umefika na stress kiasi, unapiga tu simu alafu unahudumiwa, sio? So hii ndio finishing area baada ya kuoshwa hapo kwenye hizi sink ambazo ni za bei mbaya sana. Hizo sink ambazo ni za bei mbaya sana, sio? So after hapa sasa tuna massage area. Massage. Kuna room tatu za massage ambayo hii ni VIP. Kuna moja upande huo na kuna moja ambayo ni couple massage upande huo, lakini ni VIP.
Unaweza amua kwamba hutaki kusumbuliwa, hutaki kelele, hutaki nini. Unataka tu ufanywe VIP service, sio? Unafika, unanyolewa pale na kinyozi wako exclusively. Ukishamaliza kunyolewa, unaweza fanyiwa massage kama umechagua massage. Kama ushamaliza, unaweza ingia hapa kwenye bafu na pia kuna steam bath hapa nyuma yangu pia. Kwa hivyo hapo unapata VIP treatment. Kuna watu ambao labda kama ni waheshimiwa hivyo wataki kusumbuliwa sumbuliwa sana, basi hii ndio room yenu, sio? Hata kama mwananchi wa kawaida ambao wanataka tu some privacy, ambao hutaki issue, umekuja na gari lako, kuna parking kubwa sana upande wa mbele na upande wa nyuma. Unaweza weka upande wa nyuma pale, uingie hapo ufanyiwe service yako 1 2 hours tops, alafu uishie kama umerelax. Naam.
Ama tuulize swali hapa. Hii VIP yani inakuja na ya ziada ni nini? Kwa sababu unajua wana VIP wanapenda vitu extra special.
Bros, boss wangu hapa, drink unaotaka of your choice. Kama ni massage, exclusive massage. Kama ni kunyoa, unanyolewa exclusively wewe mwenyewe. Yaani yule ambaye ananyoa hapa VIP ni mtu ambaye hata machine hauisikii kwenye mwili. Unaelewa? Yaani unajua kuna watu ambao wanakunyoa, ndio maana kuna tofauti ya kinyozi na baba, sio? So machine huisikii hata kwenye skin yako, scalp yako.
Sababu kuna watu wataona kitanda, room inafungwa, curtain, bafu pale. Unajua
Sasa hii ni massage bed, si kitanda ya kulala. Ni kitanda ya kukandwa ndo uweze kurelax. Unajua sometimes mazee, watu ambao unafanya kazi kama umekaa mostly ama umesimama mostly, unapata umechoka. So ukija hapo utakandwa na warembo wetu ambao wako very professional, unakandwa vizuri with essential oil, sawa? Kuna hot stone massage pia iko hapa. Baada ya ukishamaliziwa, unaoga, unaenda zako kazini, because you can come this place uoge na uende zako kazini fresh.
Haitakuwa tunapoteza maboma za watu kwa sababu mtu akija ogea hapa anafaa kuoga nyumbani, kuna bibi watakuwa na wasiwasi.
In fact tunasaidia boma za watu kwa sababu ukitoka hapa kama umerelax, ukifika home utakuwa na hasira na wife, sio? Lakini kama umetoka na stress za kazini, unafika home wife na anakuambia ni aje, mtoi school fees hapa na pale, sijui rent, tokens na nini, so unajua unapata tabu. Lakini kutoka hapa kama umerelax, basi mambo yanakuwa shwari, tunafika home kama umesmile tu.
Kwa sababu kwa mitandao zinafahamika kwamba vinyozi zinavunja ndoa.
Yeah. Naam.
Sasa sijui kama
Sijawahi sikia hiyo kitu. Najua ni kwamba salon ndo zinavunja ndoa kwa sababu ya umbea, lakini kinyozi ukija one touch mwanangu, mnaongea mambo ya sports, mnaongea mambo ya siasa hapa na pale kidogo. Kama hapa hivi unatoka kama umerelax. Sasa hebu niambie ndoa inavunjika vipi hapo? Unaona? Najua kuna watu watasema kwamba oh, kuna ule mwisho wa furaha. Hamna hapa. Hamna. Hatufanyi hivyo. We are very very professional.
happy ending hamna.
Hakuna. We are very professional. Hakuna. Na kama kwa mfano kuna mtu ajua, pia wanaume pia tuko weak sometimes, sio? Toka labda unaomba wasichana wetu tumewafunza jinsi ya kuweza kuongea na client kwa uzuri na kwa upole na kumuelewesha, sio? Na client anatoka kama ameridhika, ameeleweka, ameeleweshwa. Lakini hapa kama una akili hizo, da, then this is not the right place. Yeah.
Asante.
So VIP unapigwa package ya 6000, kunyolewa thao, massage 5K, utakaa umerelax sana. Ukiwa na 6K mtu wangu, njoo furahie. Najua hapo kuna drinks, kuna nini, naelewa? Service maridhawa sana.
Kwa majina naitwa Sylvia Okemwa, nafanya kazi hapa Next Level. Iko tu hapa ukikuja Magunas, opposite Maguna Supermarket Utawala, utatupata. Right hapo ukipiga tu, the left ukiingia Magunas, we are right here. So we do a lot of services here. We have Moroccan bath. Kwa wale mnajua Moroccan bath ni kama kufanyiwa a whole body, unafanyiwa hiyo scrubbing, massage, unaingia kwa steam room huko, unatengenezwa vizuri. We have massages here. And pia couples mmekaribishwa, mkuje mfanyiwe massages, there is facials, there are pedicures, there are manicures. Unakuja unatengenezwa nails vizuri kabisa. So mmekaribishwa sana Next Level Cuts and Spa Utawala.